Mahali, zimetunzwa mahali.
Zimetunzwa mahali. Watu waje, watu waje, kwamba pengine hii itakuwa ndio ya 12.
Watu waje, watu waje, kwamba pengine hii itakuwa ndio ya 12.
Tayari tunaenda kuuza, tayari tunaenda kusaka, tunaenda kupata chochote kitu.
Tayari tunakwenda kuuza, tayari tunaenda kusaka, kupata chochote kitu.
Ndugu zetu watachangamka, rafiki zetu watachangamka, wazazi wetu watachangamka, jamaa zetu watachangamka, wataona matumaini yamekuja tutakapotoka na mazao na mavuno ya dhahabu.
Zetu wanachangamka, rafiki zetu wanachangamka, wazazi wetu zetu wanachangamka, matumaini yamekuja. Tutakapotoka na mazao na mavuno ya dhahabu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen. Amen sana. Amen.
Hebu mwambie jirani yako, ikamilishe kazi tuliyotaka kufanya sisi sote.
Ikamilishe kazi tuliyotakiwa kufanya sisi sote.
Iburute peke yako kwa mazingira yoyote, kwa hali yoyote, ikamilishe kazi
Iburute peke yako kwa mazingira yoyote, kwa hali yoyote, ikamilishe kazi
tuliotakiwa kuifanya wote.
tuliotakiwa kuifanya wote.
Ishike mwenyewe, shika mwenyewe, popote ulipo, kwa hali yoyote.
Ishike mwenyewe, shika mwenyewe, popote ulipo, kwa hali yoyote.
Kazi ya Jehova inategemea moyo, sio asset, sio akiba, sio utajiri, sio watu wanaokuzunguka.
Kazi ya Jehova inategemea moyo, sio asset, sio akiba, sio utajiri, sio watu wanaokuzunguka.
Moyo, moyo, pokea moyo wa Yehu katika jina la Yesu.
Moyo, moyo, pokea moyo wa Yesu katika jina la Yesu.
Umshike jirani yako, mwambie pokea moyo wa Yehu katika jina la Yesu.
Pokea moyo wa Yesu katika jina la Yesu.
Pokea moyo wa Elisha katika jina la Yesu.
Pokea moyo wa Elisha katika jina la Yesu.
Ila utaabikie, utaabikie, uhangaikie, shika shika, gusa gusa, fanya fanya, kila kitu palipo neno la Mungu, kwa nguvu zote, kwa nguvu zote, ukiwa uko tayari kufia hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ila utaabikie, utaabikie, uhangaikie, shika shika, gusa gusa, fanya fanya, kila kitu palipo neno, kwa nguvu zote, kwa nguvu zote, ukiwa uko tayari kufia hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa ni swala tu la kuiandaa mioyo, kuiandaa mioyo, hata kama hakijatokea ndani ya wiki hili, lakini moyo wako unajua wewe una moyo wa Mungu, wewe una hasira za Mungu, wewe una mapenzi ya Mungu, wewe una nia ya Mungu ndani yako. Lile ambalo ningetaka Mungu angetaka lifanyike, limekabidhiwa lifanyike kupitia wewe.
Amen, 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 amen.
Hebu mwambie jirani yako, tembea na hasira za Bwana, tembea na mapenzi ya Baba,
Tembea na hasira,
Tembea na mapenzi ya Bwana.
tembea kama rungu la Bwana.
Tembea kama lungu la Bwana. Amen.
Amen, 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 amen.
Hebu mwambie kaa, mwambie kaa, mwambie kaa.
Kaa. Kaa. Kaa.
Haleluya. Somaji, soma hapo, soma hapo kwa Yezebeli, soma hapo. Alitabiriwa kwamba kama ndege walivyolamba damu ya Naboth, ndege watalamba damu yako, watalamba damu yako. Yezebeli kasikia, yeye ukaja usiku na mchana anatafuta kulitimiza neno la Baba. Sikia alifanyaje Yezebeli?
Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 anasema, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake,
Anasemaje? Naam. Naam. Katia uwanja machoni pake, kapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumua bwana wako?
Alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani? Ehe.
Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani?
Kulielekea dirisha. Akasema, aliye upande wangu nani?
Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini.
Tupe chini.
Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
Kamtupa chini.
Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme.
Ndio. Aliyelaaniwa kamshike.
Wakaenda ili kumzika.
Ndio.
Lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari. Akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya.
Akasema, hili ndio neno la Bwana Naam.
Mtishbi kusema, Katika kiwanja cha Yezreeli,
Kusemaje? Katika kiwanja cha Yezreeli,
mbwa wataila nyama ya Yezebeli,
mbwa wataila nyama ya Yezebeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi Naam.
na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mavi, juu ya uso wa mashamba. Katika kiwanja cha Yezreeli.
Naam.
Hata wasipate kusema, huyu ni Yezebeli.
Unamwona jamaa? Anasema halitarudi bure. Moja neno alilonena Elia halitarudi bure. Sisi ni wale tunaosoma maandiko. Nasema katika yale ambayo Mungu aliyataka moyoni mwake, mimi katika kuishi kwangu natamani lisiwepo moja itakayorudi, lisiwepo moja. Kama amekusudia kuharibu manabii, kwa kinywa changu atawaharibu. Kama amekusudia kuangusha mamlaka za waovu, kwa kinywa changu ataangusha mamlaka za waovu.
Amen.
Kama sivyo nitaanguka mimi, ila ujue mimi sifanyi haya nipambane na mtu. Nafanya haya nipambane na uovu, nipambane na waovu, niangushe mamlaka yao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi iwe natukanwa vipi, iwe nakosea vipi, iwe nasifiwa vipi, ila wewe jua mimi nimekusudia nifanane sana na kinywa cha Bwana duniani.
Amen.
Mimi nimekusudia nifanane sana na umbile la Mungu duniani.